أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جل علاه ما لنا رب سواه. كل من حاز رضاه حاز في العمر الأرب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم، أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه دليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على النبي خير الورى الرسول المجتبى. ما للمسلمين سواك حصن إذا ما ضر مسهم ونابا، ولو حفظوا سبيلك كان نورا وكان من النحوس لهم حجابا. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametuwezesha na kutujaalia kukutana katika nyakati hizi. Lakini nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kufundishana, ikiwemo kukumbushana katika yale ambayo yanayohusu dini yetu. Haula at-tafsir al-Quran al-Karim, katika kuyaangazia tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaannahu dusturun lihadhihi al-ummatu al-muhammadiyya, ikiwa ndiyo katiba ya umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama zala hadithuna haula atafsir suratu al-Baqara, na bado tunaendelea katika kuiangazia Suratul Baqara, na leo tuko aya nambari 3 baada ya kumaliza aya nambari 1 na nambari 2. Aya nambari 1 inasema Alif Lam Mim, na aya nambari 2 inasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, si ndio? Kwamba hiki ni kitabu kisicho shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya uchamungu kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita, anasema al-Imamu Ali karramallahu wajhahu, ala anna taqwa tanqasimun ila thalathati aqsam, kwamba uchamungu umegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza huwa alkhawfu biljalil, kwanza ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake alla yaraka fima nahaka, ni asikuone katika yale ambayo aliyokukataza, wa alla yafqidaka fima amarak, na asikukose katika yale mambo ambayo aliyokuamrisha. Kwa hiyo alkhawfun biljalil, lakini pia alamalu bitanzil, ni kufanya matendo yako na amali zako kwa mujibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika kitabu hiki ambacho ni kitabu gani? Huwa al-Qur'anu al-Karim, ni Qur'ani tukufu. Al-amalu bitanzil. Lakini sehemu ya tatu, al-istidadu biyaumi rahil, ni kujiandaa na ile siku ya kuondoka. Siku ya kuondoka ni siku ipi? Ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha pitisha kwamba utaondoka katika maisha haya ya dunia na kwenda katika maisha mengine ya barzakh, kwamba umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta katika mgongo wa ardhi hii, ukaishi katika kipindi maalum na wakati maalum, na ukayafanya yale ambayo umejaaliwa kuyafanya, aidha kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu au kuamua kufata misingi ya sheitani. Lakini inakuja siku moja kwamba umemaliza umri wako na muda wako katika maisha haya ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika ambaye kazi yake ni kutoa roho, na anakuja anaichomoa roho yako. Sasa ni siku ambayo inayohitajika maandalizi maalum. Kwa hiyo ukiwa unakaa na unajua kwamba siku moja nitakuja nitaondoka, maana yake hautoonekana isipokuwa katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, na hautoonekana katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Ina maana utakuwa unafanya maandalizi kwa muda wote, na maandalizi mazuri ni yale yanayotokana na ibada ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal istidad bi yaumi rahili. Lakini tafsiri nyingine ya uchamungu kama ambavyo tulivyosoma ni ile tunayoipata kupitia suali la Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimuuliza Sayyidina Ubayya, akamwambia, ya Ubayya, ma maana taqwa, hivi uchamungu ni nini? Ubayya akamwambia, hal mashita ala tariqin, hal mashita fi tariqin alaiha shawk, hivi ulipata kutembea katika njia ambayo ina miba? Faqala Sayyidina Umar ibn al-Khattab Ubayya akamwambia, ndio, nilishawahi kutembea katika njia ambayo juu yake kuna nini? Kuna miba. Sayyidina Ubayya akamwambia, amaltu ulifanya nini? Akamwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, shammartu wa hadhartu. Nakumbuka vizuri eh? Akamwambia shammartu wa hadhartu, nilitembea nikiwa na nyata, lakini nikichukua tahadhari, kwa maana ile miba isije ikanichoma katika nini? Katika miguu yangu. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mcha Mungu ni yule ambaye anayeishi katika dunia hii akiwa na tahadhari kwamba isitokee hata siku moja anatumbukia katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza, na daima atajilazimisha kuishi kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufata maamrisho na utaratibu wa maisha aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ipo hadithi inayoonyesha kwamba uchamungu wa mtu si tu kwa sababu ya mavazi aliyonayo, haupimwi kutokana na mavazi aliyonayo, haupimwi kutokana na mali alizonazo, haupimwi kutokana na nasabu anayotoka. Tumefahamiana vizuri? Bali uchamungu wa mtu ni ule ambao uliopo ndani ya nini? Ndani ya moyo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake kwamba attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, kwamba uchamungu uko wapi? Uko katika kifua cha nani? Cha mtu. Kwa maana nyingine, hakuna anayeweza kujua uchamungu wa mwenzake isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa leo tunaishi katika dunia ambayo baadhi ya watu hutaka kuwafasiri wengine kutokana na muonekano wao. Tunafahamiana vizuri kwamba huyu akiwa na mavazi ya namna hii, la shaka kwamba yeye ni mcha Mungu, lakini si hakika. Tunafahamiana, ataqwa hahuna, ucha Mungu uko wapi? Uko hapa. Ndio maana katika hadithi nyingine ambayo ni mashuhuri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakinahu yanzuru fi qulubikum sah wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii ubora wa mtu na uchamungu wa mtu katika sura yake au katika mwili wake. Tumefahamiana? Lakini anaangalia katika maeneo mangapi? Mawili. Eneo la kwanza ni katika nini? Katika moyo wa mtu, na eneo la pili anaangalia katika nini? Katika matendo yake. Kwa maana nyingine, kile kilichomo katika moyo ndicho ambacho huwa kinatafsiriwa kupitia matendo anayoyafanya nani? Mtu. Ukiwa una matendo mabaya au ukiwa na moyo mbaya, basi matendo yako hayawezi kuwa nini? Hayawezi kuwa mazuri. Utaona, na hata ukijilazimisha hauwezi, kwa sababu moyo ndio ambao unaamrisha hizi jawari, viungo vingine kuyatekeleza kile ambacho kimepita wapi? Kimepita katika moyo wa nini? Moyo wa mtu. Tumefahamiana vizuri? Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi yake kwamba Ittaqillaha ayuha nnasu, sivyo? Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ati alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kwamba mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote uwapo, yani katika mazingira ya aina yoyote unatakiwa mche nani? Mche Mwenyezi Mungu. Sawa sawa uwe peke yako, fi halati alkhafa, katika hali ya mazingira ya kujificha unatakiwa umche nani? Mwenyezi Mungu. Aidha katika mazingira ya ayan, ya wazi, unatakiwa umche nani? Umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Kuna mtu unaweza ukamuona kwamba yeye anapokuwa na watu ndiyo anataka abebe, ajibebeshe ile sura ya uchamungu kwa kutaka kuyaficha yale maovu ambayo watu hawayaoni. Umeelewana vizuri eh? Kwamba unapokuwa na watu unataka ufanye jambo ili watu wakuzungumze kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, lakini wakati huo huo yako maovu makubwa ambayo unayoyafanya ukiwa peke yako. Wengi binadamu tuko hivi. Sasa siri na sifa ya mcha Mungu ni yule ambaye anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kilta alhalatain, katika hali zote ngapi? Mbili. Sawa sawa, awe peke yake au awe mbele ya nani? Mbele ya watu. Kile anachokifanya akiwa peke yake ndicho ambacho anachokifanya mbele za nani? Mbele za watu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna anayejua, anaamini kwamba hakuna anayemuona isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Lakini ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ati alhasanata tamhuha. Unapofanya jambo baya, unapofanya makosa, unapofanya maasi na ukajigundua kwamba umefanya nini? Umefanya maasi, nini unachotakiwa kufanya? Haraka zaidi ni kuhakikisha baada ya maasi uliyoyafanya, basi fatishia nini? Fatishia jema. Nini maana yake? Kwa maana wema uliofanya utakuja kuyafuta haya maasi uliofanyaje? Uliyoyafanya. Na wala usikate nini? Usikate tamaa. Tumefahamiana eh? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat liman u'iddat lilmuttaqin. Tumefahamiana? Nafanyeni haraka zaidi kumtaka msamaha Mola wenu akufutieni madhambi yenu. Kwa sababu gani? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Ukubwa wa pepo ni sawa sawa na mbingu na nini? Na ardhi. Uiddat liman uiddat lilmuttaqin. Pepo hiyo imeandaliwa watu gani? Ambao watakaoishi katika hii dunia kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamiana? Sawaan iwe katika amri bimaana i'mal au la ta'mal. Sawa sawa iwe katika amri if'al au la taf'al, fanya au usifanyaje au usifanye. Tumefahamiana vizuri eh? Wa atbi'i sayyi'ati alhasanata tamhu wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa nini? Iliyokuwa njema. Hii ndio sifa ya nani? Ndio sifa ya mcha Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya ya tatu katika kuchambua